Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumesema mwanzoni kuwa nia na lengo la misa yetu hii ni kukumbuka hiyo miaka takribani 122 iliyopita siku kama ya leo, ambapo Mungu aliyetupatia huyu binti mdogo mwema mtii Pia kuwepo pia na baba yake alimpenda. Sasa niliwahi kujiuliza mimi na kuwauliza wenyeji wale wa Afrika na hata wale wa Monaco wanaoishi pale katika asilia ya Mtakatifu Gemma Galgani kuwa katika familia ya Gemma Galgani, familia nzima walikuwa nane. Kwa nini wanaotajwa sana ni hawa watatu tu? Yaani anatajwa baba, mama, kaka yake Gino. Hawa wengine kwa nini hawataji? Kwa wote ingawa waliweza kusema tofauti, walicheka kwanza, alafu baadaye ndio wakaniambia. Sasa kuna siri kubwa ambayo ipo ndani yake, na yenyewe ni hii: katika familia watu hatufanani. Yaani kuna wengine ndani ya familia walikuwa wanampinga kweli kweli Gemma, na hawakumpenda, walimpinga sana, na wakawa wanakwenda ndani ya familia kwenda kuambia hao watu wengine wa nje kuwa anafanya hivi, anafanya hivi, anajifanya nyota ndogo, anafanya sijui kashfa nyingi. Kwa hiyo zingine zilianzia ndani. Kathibitisha ule usemi wa Kiswahili unaosema kikulacho kinguoni mwako. Ndivyo ilivyo hata katika nyakati zetu. Ukitaka kufanya jambo jema, una au unapokuwa na mazoea ya kufanya mambo mema, sio wote wanaokubali na wanaofurahi. Watakutafutia tu sababu ya kukurudisha nyuma kwa namna moja au nyingine. Lakini lazima tumwige Gemma katika maisha yetu, tukaze mwendo, twende mbele, kwa sababu huko ndiko tumeitiwa, na tumeitwa kweli kuweza kumtumikia. Basi katika haya yote, Gemma alikuwa mtii na mtiifu sana kwake. Tunatambua historia yake ambayo tunajua kabisa kuwa ni binti aliyezaliwa tarehe ya 12 mwezi wa 3 mwaka 1878. Alichaguliwa kuwa shuhuda wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa karibu zaidi, na ukaribu huo ulimpelekea mpaka kupata zawadi ya alama ya mapatano ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yake alikuwa ni mfamasia, mama yake alikuwa mtu mwema tu wa nyumbani, waliwapenda sana. Gemma alikuwa ni mtoto wa 4 kuzaliwa kati ya watoto 8 wa familia hiyo. Lakini kwa bahati mbaya sana, Gemma alipotimiza tu umri wa miaka 7 aliagana na kipenzi chake cha kwanza kabisa cha ndugu zao, yani mama yake mzazi. Mama yake mzazi alifariki akiwa yeye na umri wa miaka 7. Lakini upendo huu mkubwa ulikuwa kiroho na kimwili pia, kwa sababu mama yake alifariki kwa ugonjwa wa kifua kikuu, jambo ambalo mpaka wakati anafariki bila kujua yeye tayari alikuwa ameshamuambukiza Gemma pamoja na mwanae mwingine yule wa kiume ambaye Gemma alimpenda aliyekuwa anaitwa Gino, ambao Gino na Gemma walikuwa na malengo yanayofanana. Gino alikuwa mseminari na alifariki akiwa na umri wa miaka 18. Akiwa seminarini, ugonjwa ulimzidi, akarudishwa nyumbani, na kwa kurudi nyumbani hakuweza tena kupata nafasi ya kuishi zaidi ya miaka 18, akafariki. Gemma naye tunajua tu kuwa katika umri wa miaka yake 25 alifariki kwa sababu ya haya haya maradhi ya kifua kikuu ambayo wote wawili waliyapata kutoka kwa mpendwa sana mama yao. Familia ambayo ilipitia changamoto nyingi na kubwa sana. Gemma alipenda sana ukimya wa upweke, alipenda kujitenga peke yake, kufanya sala na tafakari zake nzuri peke yake.
Tena ukaona haitoshi, ukaniondolea mwingine wa pili. Huu Mungu gani wewe? Haya yalikuwa ni maongezi yake ya kiroho na crisis ya maisha ya kiroho ambayo aliyapitia Gemma. Kama binadamu hawezi kukwepa changamoto. Alipomaliza tu kusema maneno hayo na kuwaza hayo akiwa mbele ya msalaba, aliondoka na kukimbia kwa wakati wake, akaenda kujiungama, akijua kuwa amemkosea Mungu na watu pia, ilikuwa ni mpango wake mzuri. Alihamisha upendo wote wa mama na wa kaka yake Gino akaupeleka kwa Yesu msalabani. Japo kidogo Gemma hakuwa karibu, alikuwa anampenda, alikuwa karibu sana na baba yake, lakini alikuwa hana upendo na baba. Na baba alimpenda sana Gemma kuliko watoto wake wote, jambo ambalo lilimpelekea kuwa siku moja baada ya Ekaristi Takatifu, Yesu alimwambia Gemma, na kutegemea kukuona Kalvari. Akiwa katika hali hiyo, Gemma naye akamwambia, Bwana, utakapotaka kunitesa usifanye kelele. Yaani ampe neema ya uvumilivu ya kutulia atakapokuwa anateseka. Manake amekubali kwenda Kalvari pamoja naye, lakini haombi kelele. Kalvari sio rahisi sana. Ukiangalia katika kina chake sio rahisi sana, kwa sababu hata Yesu akiwa kule alilia. Akasema, Bwana, kikombe hiki mimi kiniepuke. Sasa Yesu huyo huyo Yesu anakuja anamwambia, Gemma, nakuhitaji wewe Kalvari. Anamwambia, sawa, lakini unajua udhaifu wangu, ikiwa upo naomba unipe neema tufanye mambo yetu kimya kimya, kwa siri, Ilikuwa